Yakhruju alma min almar'ati, je, kwani maji yanamtoka mwanamama? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema naam, wa bima tashbahuha waladuha, asingekuwa atokwa na maji mwanamama, kwa nini mwanawe amfanane mama mtu? Kwa hiyo hali ndio hiyo. Kipengele cha tatu tutazungumzia sex styles kidini, maana watu kutokujua kujamiiana Kiislamu imepelekea wanandoa wengi baada ya kukosa elimu ya kujamiiana kidini, hao wakaelekea katika western styles, wakaelekea katika miondoko ya kujamiiana ya kimagharibi, wakajikuta wameingia katika maswala yaliyoharamishwa. Kwa nini? Sababu swala zima la miondoko ya kujamiiana baina ya wanandoa wawili haikuzungumzwa kinaga ubaga, na watu wamekuwa ni wenye kuficha. Utaficha vipi jambo la halali? Al-asli fi jimaa alibaha, asili ya kujamiiana ni mubah, ni halali kabisa mtu kujamiiana na mwenziwe. Mbona kila leo twawaona wanaoa? Au haikukujiapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithi yake aliposema, ala i'tu kulla dhi haqqin haqqa, eha mtina macho na umpe kila mwenye haki haki yake, wa ala badanika alaika haqqun, na kiwiliwili chako kinazo haki juu yako. Aha. Tena nini haki ya kiwiliwili kama sio kujamiana? Aha. Nini haki ya kiungo tupu ambayo kila mmoja kwa uchache ana tupu moja? Nini haki ya tupu uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama sio kujamiana? Na ikiwa hii ndiyo haki, kitu gani kitachokuzuia upate kuelewa usahihi wa haki ya kiungo chako hicho? Vipi waweza ukakipatia usahihi wa haki zake? Bali tena nasema kwamba ndoa nyingi zimekufa ajili ya kuwa baina ya wanandoa wamekosekana, hawana maarifa ya kukidhi haja ya kujamiana. Na kwa enzi zetu hizi, hasa enzi za mitandao, utachoficha nini sasa hivi? Unayoyaficha leo kwa gharama kuu na kubwa mno, wamficha mwanao. Tallahi, hiyo simu alionayo mwanao anapewa kile unachokificha kwa gharama kubwa, anapewa kila kitu kwa gharama hafifu sana, gharama iliyo duni. Tena anapewa kitu chenyewe kwa njia ya haramu iliyokuwa haimfai hapa duniani na kesho akhera.
bali anayekwenda kujikuta mwanao anakumbana na swala zima la mauti, anakwenda kukutana na Mola wake, Mola wake kamghadhibikia. Umemficha ya halali kwa gharama zote, anapewa simuni kwake ya haramu bila gharama. Sasa ndio utakuwa ulichokifanya nini? Na hali ya kuwa swala la jimaa, swala la kujamiana lipo wazi kabisa. Siku tutafika katika swala la kuzungumzia hiki kipengele, tutakuja na dalili za kutosha kuzungumzia swala hilo. Leo tupo katika tamhidi, katika mukadima, katika maandalizi kuiandaa jamii upya itizame tena upya swala la ndoa, kuwaelekeza mashehe, kuwazindua mashehe wazungumzie tena upya swala la ndoa, na isije ikawa tena swala la ndoa lazungumziwa kwa ile staili ya kizamani ambayo kwamba hata wanandoa wenyewe, huyu aliye anayeoa leo na anayeolewa leo mwenyewe aingia kwenye ndoa hata bila kujua anakwenda kujamiana na mwenziwe vipi kwa njia ya kidini. Nikisema kwamba warejee wazungumzie swala vizuri tena, hili swala la ndoa vizuri, sijamaanisha tena kwamba kila kitu kitatolewa. Hapana, kitakwenda gradually, step baada ya step, hatua baada ya hatua, kwa kuzingatia umri wa watoto. Akitoka katika umri fulani wa utoto udogo katika hali ya ujanagori, anaingia katika baligh. Akiingia katika baligh, ni wajibu wa mzee kuanza kumfundisha mwanawe vipi atajitoharisha na kuanza kumweleza mambo gani ambayo yanaotokeza kwa mtu yeyote mwenye kupatwa na hedhi au mtu yeyote aliyevunja ungo atokwa na manii, jambo gani laweza likatokeza ikitokeza wamekutana kimwili, wamejamiana. Anapewa kidogo kidogo kwa mujibu ya hali yake. Ama wachumba ama wanandoa hawa waelezwe kinaga ubaga tokea mwanzo mpaka mwisho, kila kitu wazi kibainishwe, ili kunusuru ndoa zao. Kama itatokeza hitilafu baina yao, iwe ni hitilafu zinatokeza kwa jambo jingine, lakini sio jambo la kujamiana. Kwa hiyo hivyo ndio vipengele vitatu tutavyovizungumzia, na safari yetu itakuwa ni ndefu sana. Maudhui ya ndoa ni ndefu sana, na hatutaki kabisa kuitohoa kiasi ambacho kwamba tukiibainisha yote kwa undani twatarajia kwamba itakuwa rekodi hizi ni marejeo ya wanandoa. Rekodi hizi haziuzwi, zatolewa bure, Ingiza internet neno GSHC, weka space, ingiza neno jengine court, halafu binya enter. Hapo utakuta habari za harakati zetu tulizozianzisha kwa ajili ya swala zima la kubadilisha jamii. Rekodi zetu zote tulizozirekodi tunaziweka hapo. Anachukua yeyote atakaye bure, achukua bure. Ama kwa yule anayetujua na ana ugumu wa kutumia internet, akija kwangu zote nitampatia zilizowahi kurekodiwa bure, haziuzwi. Tunaingia katika maana ya zawaji. Nini maana ya zawaji? Nini maana ya ndoa? Zawaji kilugha ina maana ya vitu viwili, mbea mbili zinazohitajiana. Zawaji ina maana hali ya mbea mbili zinazohitajiana, kama kilivyo kiatu cha kulia kyahitaji kiatu cha kushoto na kiatu cha kushoto chahitaji kiatu cha kulia. Hiyo ndio hali ya zawaji kilugha. Ama kidini, zawaji maana yake ni haki ya mmoja katika wanandoa wawili, haki yake kumuhitaji mwenziwe katika swala zima la kukidhi matamanivu ya nafsi, yani shahawa. Mme ana haki ya kumhitaji mkewe kwa wakati wowote ule, iwe mchana iwe usiku, yupo kazini hayupo kazini, apika hapiki, ana haki ya kumuita na kumueleza kwamba nataka kukidhi haja ya shahawa zangu wazi. Wala mwanamke hana hiari ya kukataa, ingawa itategemea na hali alionayo. Maana kama aumwa utamlazimisha lipi na hali ya kuwa aumwa? Hajiwezi hapo alipo. Pia waume inaomba nao wawe wavumilivu wa swala hili. Ikitokeza aumwa, amuwie radhi, au ana dharura kidogo ambayo kwamba inamuhusu hata mumewe, pengine ndio alikuwa apika na mafuta yamepata moto, akiitikia wito wa kwenda kumhudumia mme, aweza akakuta jungu la mafuta limeripuka moto, ikawa janga tena hapo. Hoja alikwenda kumhudumia mmewe.
Basi na mme ajaribu kumstahimilia katika hali kama hizi. Ama akikosa ustahimilivu, mume akikosa ustahimilivu, anayo haki kabisa ya kumweleza mkewe kwamba zima jiko uje uhudumu. Na mke hapo hana hoja wala asing'ang'anie, ngoja nimalize kupika, ngoja nimalize kupika, atakosa radhi za Mola wake. Maana haki amepewa mme, lakini ni amri miongoni mwa awamirillah, ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwenye haki apewe haki yake hapa duniani kwa hali ya kunyanyaswa au kwa kupewa haki yake kwa wakati anaoutaka yeye, anaohitaji yeye, sio kwa wakati anaohitaji mke. Mwenyezi Mungu yeye ndio atakaye kwenda kuhukumu. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kulukum ra'i wa kulukum mas'ul anir ra'iya, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa kutokana na uchunga aliyopewa. Uchunga mkuu aliyopewa kila mmoja wetu ni kulinda mipaka ya Allah, na mipaka ya Allah ni zile amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake, na hayo ndiyo ambayo kwamba Allah atakwenda kuuliza. Na miongoni mwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake, Allah ameamrisha mke kumtii mmewe katika swala zima la kukidhi matamanivu ya nafsi yake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza mwanamke kumwasi mumewe katika swala zima la kujamiana, kukidhi matamanivu ya nafsi yake. Maana aweza kajikuta mtu anaye mke, lakini aweza kajikuta anataka kuingia kwenye uchafu wa zinaa kwa kuwa mke tu si mtiifu wa kukidhi matamanivu ya nafsi yake. Hiyo ndiyo maana ya zawaji kidini, na tulivyosema kwamba mume anayo haki kumuomba mkewe muda wowote aje amhudumie, pia na mwanamke anayo haki kadhalika ya kumweleza mmewe na kumpigia simu kwamba mume wangu nakuhitaji. Itambidi mmewe popote pale alipo na kwa lolote lile analolifanya, madamu wapo mji mmoja, madamu wapo mji mmoja, basi itamlazimu mme arudi nyumbani aende amhudumie mwenziwe kimatamanivu. Tena kumhudumia, amhudumie mpaka hakikishe ametosheka. Hiyo ndio hali ya dini hii. Kila mmoja atizame mipaka yake. Hakuna atayenyanyaswa katika dini hii. Twajinyanyasa wenyewe pasina kujua haki zetu. Tunaendelea na pointi nyingine. Nini mashru'iyatu zawaj? Je, ndoa, zawaj ni sheria kwa muumini? Jawabu kwamba ndoa ni sheria kwa muumini. Hilo ndio jawabu lake. Kwa dalili, hatozungumzia katika ayati nyingi zinazozungumzia neema za kiamani, Basi haizungumzi janna, haizungumzi habari za pepo, ila na habari za ndoa. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema kinaga ubaga, amesema ya ma'ashara shabab, enyi mabarobaro, kike kiume, man istata'a minkumul ba'ata, yeyote kati yenu anayeweza shughuli ya ndoa, faliyatazawaj. Madamu aweza shughuli ya ndoa, kinachofuatia aoe, aingie kwenye ndoa au aolewe. Hiyo ndio hali ya mashruu ya tuzawaj, uhalali wa ndoa yetu katika dini. Lakini nini daraja mashruiyatu? Nini daraja ya sheria hizo, ya sheria hiyo ya ndoa? Maana kama tunavyojua jambo lolote lile kidini lina daraja zake, yaani ahkamu taklifia al-khamsa. Je, ndoa ni wajib? Je, ndoa ni mandub wanaoita sunna? Je, ndoa ni haram? Je, ndoa ni makruh? Je, ndoa ni mubah? Hili ndilo ambalo tunataka kulitizama katika pointi yetu hii. Tumekuja tayari na adila za kuashiria ibahiyatu zawaj, kwamba ndoa ni mubah. Tunatizama darajatu mashruiyato, daraja ya usheria wake kwa muumini. Ukiitizama adila zile ayati zinazozungumzia ndoa na ahadithi anazozungumzia ndoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utakuta kwamba ndoa ina hali tatu. Yawezekana ndoa ikawa ni wajibu, hali ya kwanza. Hali ya pili, yawezekana ndoa ikawa ni haramu, hali ya pili. Hali ya tatu, yawezekana ndoa ikawa ni makruhu. Hapa ndio iliko zunguka ndoa kutoka katika ibahia kuingia katika vifungo hivi vitatu. Maana asili ya ndoa ni mubah, lakini kwa mujibu wa hali ya kila mmoja wetu yawezekana ikazunguka hapa pahala patatu. Lazima, yani wajib, faradhi ndoa, au haramu ndoa, au makruhu ndoa. Tutizame muda gani ndoa itakuwa ni haramu. Ndoa itakuwa ni haramu kwa mtu yeyote yule ambaye kwamba hana nguvu za kujamiiana. Yeyote atayekuwa hana nguvu za kujamiiana, ndoa itakuwa ni haramu kwake. Wala asije mtu kwa kibri alichonacho, maana amiliki mapesa na mapesa, akaona bora aoe na hali ya kuwa Hana nguvu za kujamiiana na mke, ni haramu kwake, na akifanya hivyo kudai atafutiwe mchumba, mtu huyu atakuwa anafanya jambo ambalo ni haramu, maana atamuoa mke. Baada ya kumuoa mke, mke hatoingia ndani ili au anatizama mali hizo tu, azitizame mali. Na mke hatoingia ndani ili au anamtizama mme anavyoendesha gari lake kubwa. Hapana, itabidi mke atapomhitaji mmewe, maana ni jambo la kawaida mwanamme kuhitaji mke na mke kumhitaji mme, ni jambo la kawaida. Haina haja ya kuyaficha mambo haya. Liliyoko kama tunavyowafundisha wanetu swala la miliki, kwamba mtu humiliki na kukichukua chochote ulichokuwa hukumiliki ni wizi. Pia hivyo hivyo tuwafundishe wanetu kwamba mtu huoa au huolewa na humuhitaji mme au humuhitaji mke, lakini kumhitaji mke yeyote au mme yeyote ambaye haikutokeza ndoa kabla ya kumhitaji ni haramu. Hivyo ndio tufanye. Mbona tunawafundisha kumiliki kwamba lile ni gari langu, lile ni gari la yule, mwanangu usiende kuiba gari la watu. Ukichukua gari lile utakuwa umeingia kwenye haramu. Maana haramu ni nini? Kuiba ni nini? Ni haramu. Pia tuwafundishe kwamba inatokeza mwanamume kumhitaji mwanamke na inatokeza mwanamke kumhitaji mwanamume. Matamanivu ya nafsi, shahawa, ni jambo la kawaida, lakini asije kumwendea mtu mke au asije kumwendea mtu mme aliyekuwa hakufunga naye ndoa kabla ya hapo, ni haramu. Hilo ndio la kufanya, sio tuwafiche vijana. Bila shaka tutawaeleza taratibu. Ninayo program maalum kuhusu wanandoa. Hii ni program ya kukaa kwenye special seminars, tukawafundisha wanandoa, hasa hasa wale ambao wapo kwenye hali ya uchumba. Tunayo database ya swala zima la wenye kutaka ndoa. Wanaume kadhaa na wanawake kadhaa wametuletea ombi lao, wametuletea maombi yao, huyo ataka mke, yule ataka mme. Wenye bahati kati yao tumewahi kuwaendea mbio na wakaoana. Kwa hiyo yeyote anayehitaji ndoa pia asisite kutufuata, akaja akaleta ombi lake, tutamwelekeza. Kwa hiyo tunatarajia insha Allahu Taala itakuja kutokeza special seminar kwa wanandoa. Sharti mtu kushiriki pale aje na cheti cha ndoa, tena asije na cheti cha ndoa tu kwamba cheti cha ndoa, bali awe anaishi na mwanandoa mwenziwe kwa kipindi hicho ndani ya mji mmoja, isije ikawa atapotoka kwenye semina akakosa mtu wa kwenda kukidhi matamanivu ya nafsi yake, maana ni vitu hot vitavyozungumzwa hapo, akajikuta mtu amepata vitu hot, hotness ya vitu itapomzidi, akajikuta ameingia katika muharamat. Kwa hiyo tumeshaona wazi kwamba ndoa ni haramu kwa mmoja wetu, awe mwanamke au mwanamme. Ni haramu kabisa kutafuta ndoa na hali ya kuwa mtu hana nguvu za kujamiiana. Hapa inamlazimu kila mzee afuatilie mwanawe mapema. Zipo njia Za mzee kutumia, na akajua mwanangu huyu yawezekana akija kuwa mtu mzima akakosa nguvu za